Habari za weekend, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli pendwa, tunaamini mko safi na mnatazama habari zetu na tunaendelea kujuza kile linaloendelea nchini na kimataifa. Habari zilizofikia ni kuhusu dereva wa mheshimiwa wa lile sakata la Tundu Lissu. Mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu ambaye amelazwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya anakopata matibabu ya majeraha ya risasi, amesema kuwa ninawafahamu walionishambulia. Nimemnukuu akizungumza kwa taabu akiwa kitandani kwake jijini Nairobi, Kenya, Jumamosi iliyopita. Lissu amesema kuwa ninawajua, nimekutana nao mara kadhaa, nimewatambua kwa kuwa nilikutana nao Dar es Salaam wakati wananifuatilia. Lissu alishambuliwa kwa risasi za moto Alhamisi iliyopita majira ya saa 7:30 mchana nje ya nyumba yake Area D Dodoma. Alikuwa akirejea nyumbani baada ya kipindi cha asubuhi cha bunge. Lissu ambaye ni rais wa chama cha wanasheria nchini, yani Tanganyika Law Society TLS, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mwanasheria mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, alinusurika kifo wiki mbili baada ya kunukuliwa akisema maisha yangu yako hatarini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Dodoma na Nairobi, watu waliotaka kuondoa uhai wa Lissu walitumia magari mawili. Moja lilikuwa Toyota Land Cruiser na la pili lilikuwa Nissan Patrol. Dereva wa Lissu aliyefahamika kwa jina la Simon alisema kwamba niliona ile Nissan ambayo ilibeba watu waliompiga risasi Lissu tulipoondoka pale eneo la nje ya uzio wa bungeni. Lile gari lilitufuata njia nzima hadi nyumbani. Simon amesema siku ya tukio hilo, yaani Alhamisi iliyopita, ambapo mbunge Tundu Lissu alipigwa risasi, alimchukua Lissu nje ya bunge la Tanzania, yaani Dodoma huko. Ametaja namba ya gari ambayo lilibeba wauaji waliompiga risasi Tundu Lissu ilikuwa ni Nissan Patrol yenye namba T932 AKN. Narudia tena, wauaji wa Lissu waliotaka kumtoa uhai wa Lissu walikuwa wamepanda kwenye gari yenye Nissan Patrol namba T932 AKN. Amesema yale magari mawili yaliyopita, magari mawili, moja lilimfuata hadi nyumbani, liliingia ndani ya geti la nyumba yake Area D ambako Lissu anaishi. Hilo ndo lilibeba watu waliomshambulia kwa risasi Mheshimiwa Lissu. Amesema jingine liliishia pale getini. Hii iliyomfuata hadi nyumbani lilikuja kuegeshwa pembeni mwa gari letu, yani alilokuwa amepanda driver Simon ambaye ni driver wa Lissu na Mheshimiwa Tundu Lissu. Akajitokeza mtu aliyekuwa ameketi kiti cha mbele cha abiria na kushusha kioo chake ili kutuangalia tuliomo ndani ya gari. Yani hapa alitaka kujua kama Mheshimiwa Lissu yuko ndani. Amesema baadaye akashuka mtu mmoja kutoka kiti cha nyuma cha upande wa kushoto, akajifanya kama anaongea na mtu kwa njia ya mikono, yani ishara za mikono zile, mpenzi mtazamaji. Lakini ukweli ni kuwa alikuwa anachungulia Lissu kama yumo ndani ya gari. Amesema baada ya muda mfupi akarudi kwenye gari. Wakati huo dereva wa gari alikuwa ameshaligeuza na kuelekea likotoka. Yaani mpenzi mtazamaji, baada ya wale washambuliaji waliokuwa wamepanda kwenye ile gari Nissan Patrol ambayo nimeshakueleza hapo nyuma, baada ya kuingia ndani ya geti la Lissu na kutaka kumshambulia Lissu, wakitaka kuhakikisha kama yumo, wakajiridhisha yumo, wakageuza gari kutoka lipo kuelekea ilikotoka ili watakaomaliza shambulio waweze kutoka kirahisi. Ghafla yule bwana akashuka na bunduki aina ya SMG ambayo niliona wakati anafungua mlango, akaanza kumimina risasi kwenye gari letu, yani gari la dereva Simon na Mheshimiwa Lissu. Nilichokifanya ni kumlaza Lissu kiti cha dereva na mimi kuruka nje ya gari na kujificha uvunguni mwa gari lingine lilokuwa limeegeshwa kwenye uwanja wa nyumba za wabunge. Haikufahamika gari hilo lilikuwa la nani, yani gari lilokuwa amelala dereva Simon alilokuwa amejificha likufahamika lilikuwa la nani. Simon anasema kabla ya urushaji wa risasi kuanza, Lissu Alitaka kufungua mlango wa gari lake na kushuka kuelekea ndani kwake, lakini baada ya kumweleza kuwa gari lililoko pembeni limeanza kufuatilia muda mrefu na hivyo alisubiri kwanza akubaliana na ushauri huo. Yaani dereva Simon alimshauri Lissu asishuke kwa sababu aliona gari linawafuatilia muda mrefu kutoka kule bungeni. Lissu alibaki kwenye gari lake zaidi ya dakika 20 akiangalia nyendo za watu waliokuwemo kwenye gari lililokuwa linamfuatilia. Risasi zilipigwa mfululizo wakati nikiwa nimejiangusha kwenye uvungu wa gari lisilo. Nilisikia yowe za Lissu mara moja, akaashiria kuwa risasi zilizokuwa zikirushwa zimempata. Alisimulia Simon. Nilimuona kabisa kabisa huyu mtu aliyekuwa anarusha risasi, ninamfahamu. Alikuwa amevaa kapero na miwani mieusi na kizibao. Ni yule yule aliyokuwa nimekutana naye jijini Dar es Salaam, anaeleza. Kwa mujibu wa Simon, tishio la uhai wa Lissu lilianzia jijini Dar es Salaam alipokuwa akijiandaa kwenda Dodoma. Anasema walipofika eneo la Tegeta waligundua kuwapo na gari dogo aina ya Toyota lilokuwa linawafuata. Anasema baada ya kugundua kuwa ni wale wale walikuwa wanawafuatilia siku zote, akaamua kuwakimbia. Waliliacha njia ya kuelekea Bagamoyo na kufuata njia nyingine ya kuelekea Mbegani. Anasema hawa watu walikutana nao kwa mara ya kwanza pale Rose Garden, Dar es Salaam. Walikuwa wamekaa pembeni nilipokuwa nimeketi. Ninawatambua kwa kuwa walishuka kwenye gari ambalo lilikuwa linanifuatilia kuanzia jijini Dar es Salaam. Mmoja wa wale nilikutana nao Rose Garden alikuwa pia kwenye tukio la lile la Dodoma. Akizungumza kwa hisia kali, Simon amesema tukio hilo la kumfyatulia Mheshimiwa Lissu risasi mbunge huyo wa upinzani lilidumu kwa kipindi kifupi. Baada ya kusikika risasi nyingi zimepelekwa kwenye gari la Mheshimiwa Lissu na naona waliamini wamemuua na kuondoka kwa kasi kurudi mjini. Baada ya kuondoka, mimi nikatoka uvunguni mwa gari na kukimbilia Lissu, nikamwona bado anapumua. Nikapiga kelele kuomba msaada. Wakati huo Lissu alikuwa anavuja damu nyingi mwilini mwake. Katika shambulio hilo Lissu amepata majeraha makubwa kwenye miguu yake miwili, tumbo na mkono mmoja. Mbunge wa Chadema katika jimbo la Moshi mjini, Mheshimiwa Anthony Komu, ambaye alifika nyumbani kwa Lissu muda mfupi baada ya shambulio la hilo na kurejea tena majira ya saa 12 jioni, amesema waliotaka kuangamiza maisha ya Lissu walifyatua risasi 38. Amesema hapa pembeni mwa nyumba yake pameokotwa maganda 38 ya risasi katika mlango wa kushoto wa gari lake ambako Lissu alikuwa ameketi, amekutwa na matundu 26 ya risasi. Komu amesema kwamba dirisha la mlango wake kuna matundu mawili na mlango wa abiria wake upande wa kushoto mwa dereva kumekutwa na matundu 26, nyuma ya kuna matundu 4. Na Benson Kigaila, mkurugenzi wa operation mafunzo wa Chadema, amesema kuwa alifika nyumbani kwa Lissu muda mfupi baada ya tukio hilo. Kwa mujibu wa Kigaila, ndani ya gari la Lissu alikuta risasi mbili na baadhi ya vitu vyake zikiwemo nyaraka mbalimbali, zingine zilikiwa zimechanwa na risasi. Kigaila amesema baada ya maganda hayo ya risasi yalikuwa ya SMG na mengine hakuweza kuyatambua mara moja yalikuwa ni silaha gani. Amesema yote yamechukuliwa na polisi. Kwa upande wa Nape Nnauye, aliwahi kutishiwa kwa risasi. Aliwaambia waandishi wa habari kwenye viwanja vya bunge jijini Dodoma kuwa gari lilokuwa linamfuatilia Lissu ndilo hilo lilokuwa linawafuatilia yeye katika siku za karibuni baada ya kuondolewa kwenye uwaziri wa Machi 23 mwaka huu. Amesema watu waliokuwa wanamfuatilia Lissu ndio hao hao waliokuwa wananifuatilia. Sote tumelalamika, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Mimi namnukuu Mheshimiwa Nape anasema, mimi nina hakika Lissu na dereva wake wana mengi ya kusema. Sisi wengine tumeambiwa tunafuatiliwa na Tumethibitisha kuwa tunafuatiliwa, lakini mwenzetu yamemkuta makubwa zaidi. Basi haya kwa kifupi ndio yaliyotufikia mpenzi mtazamaji, ya dereva la Lissu na sakata la kupigwa risasi Mheshimiwa Lissu Antipas Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu, tuendelee kumwombea. Usikose kusubscribe, kushare habari hii na kutazama habari zingine kupitia katika channel yetu pendwa ya Maxon Ruben. Tunakutakia Jumapili njema, tunawapenda sana. Pray for Lissu.